Welcome to News Desk. I'm Robinson Okenye and Pretty Janet is on sign language. We begin with education matters, and Education Cabinet Secretary Julius Ogamba has cautioned school heads and students against engaging in examination malpractice during the ongoing national examinations. Speaking during a fundraiser at Nyagesenda SDA Church in Marani Sub-County, Kisii County, Ogamba said candidates had adequately prepared and expressed confidence that they will achieve their desired grades. The CS warned that stern action will be taken against any person who attempts to compromise the integrity of the exams. At the same time, he urged education stakeholders to remain vigilant and report any cases of irregularities to the relevant authorities.
Watoto wetu wameanza kufanya mtihani wa 2025. Watoto wote wale wanafanya mtihani Kenya hii kutoka primary, kutoka junior school kuingia form 4, wote ni milioni 3.4. There are 3.4 million children doing exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali msikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Msikubali kufanya maneno ya illegality yoyote ama irregularity yoyote katika kufanya exams ya mwaka huu. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared.
Now, top government officials led by government spokesperson Isaac Mwaura have intensified efforts to consolidate